Oh, haleluya. Hebu mshike jirani yako muulize, wewe Mungu wako anajidhihirisha kwako au na Mungu wa mchungaji wako au na Mungu wa askofu wako Zakaria? Wewe Mungu wako anajidhihirisha kwako? Sikiliza, yeye ni Mungu wangu. Yeye ni Mungu wangu, sio wako. Yeye ni Mungu wangu. Ha? Ha? Mungu wa nani? Wa nani? Wangu. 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 Sio wako. Ni wa kwangu. Wangu. Haleluya. Yeye ni Mungu wangu, yupo kujidhihirisha. Yohana akaondoka. Haleluya. Akaenda jangwani, akasema lazima nikakutane na huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokuwepo kule jangwani, haleluya. Oh, haleluya. Huyu ni mtoto wa kuhani, kama vile na wewe ulivyo na ukuhani wa kifalme. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Yesu akaenda jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba akakutana na Mungu kule. Haleluya. Najua Israeli walikuwa wamekengeuka. Tuko pamoja? Ilikuwa imepita miaka 400 ya ukimya. Mungu azungumuzi na taifa la Israeli. Mungu afanyi muujiza wowote. Mungu aseme ainui manabii. Miaka 400 ilikuwa ni miaka ya maanguko, kutoka kitabu cha nabii Malaki mpaka kuzaliwa kwa Yohana. Haleluya. Ilikuwa ni miaka ya maanguko. Vijana wanaanguka tu. Kama nyakati za leo, vijana wanapindua meza. Ha? Hebu mtazame usoni. Kama ni mpindua meza hata kuangalia. Tazame usoni. Ha? Tazame usoni. Muulize, je, wewe ni kijana wa maanguko? Wewe ni kijana wa maanguko? Tikise kabisa mpendwa. Mwambie leo lazima ubadilishwe. Leo lazima ubadilishwe. Oh, haleluya. Wakati wa Israeli walikuwa wamekwenda mbali na Mungu amenyamaza, hazungumuzi. Yohana mtu wa Mungu, haleluya, akaamua kuondoka aende katika mlima wa Bwana, akakutane naye, akasemezane naye, akamuulize Mungu, kulikoni? Kulikoni? Nimezaliwa nikiambiwa habari za vile Mungu ulivyofanya kazi na watu wako, lakini nyakati za sasa kumekuwa kimya, kulikoni? Haleluya. Oh, haleluya. Lazima kijana, wivu wa nyumba ya Bwana ukutafune. Oh, haleluya. Unapoona mabaya yanaongezeka, unapoona makahaba wanaongezeka, unapoona watu watenda dhambi wanaongezeka katika mitaa, lazima wivu wa Bwana ukutafune. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Eli uwe kama Stefano, kijana waliposhindana naye, walipomshinda wakaamua kumpiga mawe. Heri upigwe mawe kuliko kusalimisha kuwa chombo cha shetani, kuwa chombo cha shetani katika mtaa wako. Heri upigwe mawe kijana, heri upigwe mawe. Watu watajua katika mtaa huu walikuwepo kijana ambaye alimjua Bwana, alimpenda Mungu, naye hakukubaliana na dhambi. Hata watu wamemwinukia, wamempiga mawe. Stefano alipoinukiwa, Yesu alikuwa pamoja naye. Unajua maandiko yanasema ya kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini sikiliza, wakati Stefano amesimama kama kijana mbele ya hawa wakuu wa madini, Yesu Kristo hakuweza kukaa kwenye kiti. Kiti kiligeuka kuwa cha moto, ilimlazimisha asimame namna hii, asimame. Yuko kijana aliyemsimamisha Yesu kutoka katika kiti chake. Anamtazama Stefano, anamuona anazungumza habari za Mungu wake, anazungumza habari za Injili. Stefano, watu wanasaga meno, lakini Mungu amesimama kwa ajili yake. Sijui wewe